Mtazamaji wa Mafoto Media, ni shabiki mwingine ambaye amekuja na kibegi hapa. Sasa tungependa kujua hata kibegi kina nini humo ndani yake. Kwanza kaka, habari yako?
Nzuri, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kama ulivyosema hapa. Jina lazima ya ile ndio jina langu.
Yaani hili ndio jina lako? Baba na Mwana Simba Sports Club 2023 2024.
Ya
Una maana gani kuandika hiyo?
2023 24 kwamba hii ni Simba mpya ambayo haijawahi kutokea.
Yeah.
Ndio naenda kuitazama 2023 na 24.
Ndio unaenda kuitazama sasa.
Naenda kuitazama haijawahi kutokea.
Kwa nini ndani ya kibegi kuna nini? Sababu jana ulifanyika mnada wa jezi.
Hiki kibegi rasmi kitazinduliwa Tanga tarehe 10 Simba na Singida.
Hiki kibegi chenyewe kina nini ndani? Ndio kinaenda kuzinduliwa hiki kibegi.
Ya kinazinduliwa Tanga.
Kwa hiyo inabidi twende Tanga tukajue ndani kuna nini kwenye kibegi.
Ya wewe ukiniona tu Tanga niulize hiki kibegi kina nini?
Haya bwana, mimi nitakufuata Tanga huko huko. Sawa, kwa namna timu yako ambavyo imesajili na kwa namna maandalizi yalivyo, unaiona ikienda kufanya vizuri kwenye michuano ya msimu unaokuja?
Ya, kwanza kabla ya kuzungumzia timu lazima tuzungumzie kwamba mwekezaji, tunampongeza sana Mo Dewji, kaweza kuturudishia ile Simba ambayo tulikuwa tunahitaji sisi kama wana Simba. Simba ambayo haitatupa mateso. Mateso ya mwaka jana tunasema sasa basi, kwamba msimu huu sasa 2023 24 tumeenda kwenye Simba mpya. Sasa tunarudi kwenye usajili. Tunampongeza sana Mo Dewji, tunawapongeza baadhi ya viongozi wa Simba, tunawapongeza mabenki ambao wameweza kuwekeza ndani ya Simba mpaka leo hii umeweza kuona kwamba Simba ndio timu pekee ambayo imefanya usajili ambao ni mkubwa. Yaani ukiachana kuwaacha wale wachezaji, lakini tumefanya usajili ambao ni mkubwa barani Afrika. Kwa hiyo nampongeza sana Mo Dewji.
Sasa vipi, kuna taarifa zinasemekana kwenye klabu ya Simba goalkeeper mgeni tayari amekwisha kupata majeraha, na kama ataendelea kuwa hivyo kwa kupitia kauli ya msemaji, kama ataendelea kuwa majeraha yake ni ya muda mrefu, basi watarudi tena kusajili goalkeeper mwingine. Unasema umefanya usajili mzuri, vipi kuhusu goalkeeper? Alifanyiwa vipimo kweli?
Kwangu mimi kwanza nawalaumu tena viongozi.
Umerudi kuwalaumu?
Kwa nini nawalaumu?
Yeah.
Hakuna umuhimu wa kusajili golikipa. Kwa sababu yule bwana mdogo anaitwa Alsaul.
Ndio.
Yule bwana mdogo kashika mpira, Simba anacheza na Wydad Casablanca kwenye watu zaidi ya 60,000 na kukiwa kunapigwa baruti na bwana mdogo kapiga goli moja. Sisi hatuna umuhimu wa kusajili golikipa kwa sababu mpaka sasa hivi Simba tuna ukuta ambao ukizunguka Afrika hii hamna.
Afrika.
Hamna, kwa sababu Simba ndio timu ambayo ina mabeki bora. Njoo ukija Kapombe, ukija Shabalala, ukija Inonga, ukija wanamuita nani huyu?
Sheikh Malone
Sheikh Malone, bwana umenikumbusha vizuri. Sasa wewe unataka kipa wa nini? Yaani sisi Manula anapokaa majeraha akae hata mwaka mzima, afu sisi tunakaa na Salum tu.
Ali Salum tu anatosha.
Salum tu anatosha, afu anasaidia na yule Feruzi. Sasa tuna haja ya mzungu. Kwanza mimi nilipopata taarifa mzungu nilistuka. Jua mzungu hana maisha. Bongo hapa wazungu wazungu kikweli maisha hawana. Angekuwa mweusi ningesema ya anaweza, lakini mzungu hawezi maisha ya bongo.
Sawa, hamasa zimeanza hapa Buza, na kwa namna ambavyo zinaonekana hapa ulivyoona hamasa zimeanza za kuelekea katika tamasha la Simba Day. Unaona kama uwanja unaenda kujaa siku ya Simba Day ambayo ndo siku yenu nyewe wana Simba.
Ya mpaka sasa hivi tiketi zishanunuliwa takriban 80%. Kwa maana hiyo mpaka kufika Ijumaa, Jumamosi tiketi zitakuwa zimeisha. Yaani hii hamasa ya leo imenifanya mimi ni Simba damu, lakini katika yani hizi matamasha aiza hamasa sijawahi kushiriki, lakini hii imenifanya nishiriki. Sijui ni kwa nini. Ndio maana narudi pale pale kwamba sifa zote apewe Mo Dewji.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kibegi kitaonekana siku ya Simba Day.
Ya kibegi hiki Simba Day kitakuwepo tena, tutakuwa na surprise kwamba waandishi wa habari mtakaoshiriki kwenye tamasha la Simba Day.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna matamasha mnayoshiriki hawapi hata hela ya maji, ila mimi nawaahidi kabisa kwamba mtakapomuona Baba na Mwana siku hiyo ya tamasha Simba Day, nipigie hesabu umekula nini, maji ni shingapi, soda. Yani siku hiyo pesa yako utakayotoka nayo nyumbani utarudi nayo kama ilivyo, kwa sababu Simba tumejiandaa kuwapa burudani. Yani waandishi wa habari, yani mkikaa muizungumzie Simba tu.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru sana.